Kwa majina naitwa Emiliana. Najua unajua kwa nini niko hapa. Nahitaji kujua kuhusu kifo cha babu yako.
Nahitaji sigara ili niweze kuweka koo langu safi wakati wa mazungumzo.
Tayari nilijua hilo. Maana wapelelezi wengi wanaokuja hapa ni lazima wakutane na kitu cha aina hiyo. Tena ni sigara unayoipenda.
Umeweka sumu?
Kukuua wewe ni kosa kubwa sana kwangu. Hata sheria ya nchi yangu hainiruhusu kuua mtu kama wewe. Tunaweza kuongea sasa.
Unataka kujua kuhusu nini?
Nahitaji kufahamu jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa NMB Nabi Michael Baraka.
Okay. Mr. NMB. Vipi uliweza kumuua babu yako?
Ni kweli nilimuua babu yangu. Sikumhurumia hata kidogo wakati anakufa. Tena nilimuua kwa sumu. Wakati anatapatapa kwenye kifo, alikuwa ananiambia, naomba maji, naomba maji. Nikamwambia, kufa mbwa wewe.
Nini kilipelekea ukamuua hali ya kuwa yule ni babu yako?
Oh. Baba yangu Mzee Michael, wakati figo zake zilipofeli, hakuna mtu aliyetaka kumchangia hata moja. Ni mimi ndiye niliyetoa figo. Alinipa siri nyingi juu ya mali alizotafuta. Ana nyumba zisizopungua 15 ndani ya jiji la Dar es Salaam, sehemu inayoitwa Masaki. Ana mashamba yasiyopungua hekari 360 katika mji unaoitwa Kisarawe. Baada ya mzee Michael kufa, babu yangu mzee Baraka ndiye alikuwa anajua hati ya vitu vyote hivyo ziko wapi. Hakutaka kuniambia chochote. Nilipogundua siri hii, nilimwambia njoo mezani tuzungumze haraka. Alisema mimi ni mtoto mdogo sana na sina chochote cha kupokea kutoka kwao. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Nusu ya maisha yangu nimeyatoa kwa ajili ya baba yangu na bado anataka kunidhulumu, sio? Ni kitu gani ningeweza kufanya? Malipo ya unyama ni unyama.
Unahisi hiyo njia uliyotumia ilikuwa sahihi kwako? Hauoni kama unaweza kuhukumiwa kifo pia?
Hilo kosa la mauaji.
Watu kama mimi huwa hatuogopi kifo. Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi ndio kifo chenyewe. Nafikiri kwa leo sigara yako imekwisha na mazungumzo yameishia hapa.
Sawa. Kesho nitahitaji kuongea na wewe tena. Bado yapo mengi nahitaji kuyafahamu kuhusu wewe.
Nikiwa na nafasi nitakaribia kwenye mwaliko wako.